Alafu tusikie neno la Mungu. Umefika Genesis 50. Genesis chapter 50 line 15. Biblia inasema hivi. Umefika? Baba na Yesu, msaidie mama kitu kimoja, mtoto au Biblia. 50 Mwanzo mstari wa 15, maandiko yanasema hivi: Ndugu zake Yusufu walipoona kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyotenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakisema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Na nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili tokee niokoe taifa kubwa kama hivi leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Bwana alibariki neno hilo kwa jina la Yesu. Nataka kwa dakika chache sana nihubiri habari ya roho ya kukumbuka mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukumbuka mabaya. Biblia inasema habari za Yusufu, na mimi unajua story ya Yusufu vizuri. Biblia inasema jinsi walimuonea wivu, maana tokea utotoni Yusufu alikuwa mtu alikuwa na ndoto. Biblia inasema wakaona ya kwamba Yusufu atakuja kuwa mkubwa kuwazidi wao, na wakaanza kupiga maono yake na hatima yake tokea Yusufu akiwa mdogo. Hiyo story yote mimi najua unaijua, sitaki kuirudia. Lakini wakafanya vile walifanya, wakamuuza Yusufu. Akaenda akapata shida, akateseka, yote mnajua. Biblia inasema mwisho wa mateso yake akatokea kuwa waziri mkuu wa nchi. Biblia inasema hapo ndipo aliomba Farao amruhusu alete watu wa kwao, maana walikuwa wanahangaika na kupata njaa. Farao akamruhusu Yusufu akaleta baba na ndugu zake na watu wao wakakaa pale. Wakiwa wamekaa pale miaka mingi, Biblia inasema baba yao akina Yusufu akawa mzee akafa. Alipokufa wakaenda kijijini wakamzika, na baada ya msiba wakarudi kwao wakakaa. Wakiwa wamerudi nyumbani baada ya msiba, hapo ndio maandiko yanasema ndugu zake wakakaa, wakafikiri ya kwamba Yusufu, maana baba amekufa, ataanza kuwatenda mabaya kwa sababu ya yale mabaya walimtendea. Maana nakumbuka walimuuza Yusufu, walimfanya Yusufu mabaya. So baba yao alikuwa kiunganishi kati ya Yusufu na ndugu zake. Ndugu walipoona baba amekufa, wakawa na shida. Biblia inasema wakawa na hamaki, wakaingia pressure, wakajua sasa ni wakati wa Yusufu kujilipishia mabaya tuliyomtendea. Maandiko yanasema wakaogopa, wakatafuta watu, wakatuma Kiswahili cha uongo, wakatumana watu kwa Yusufu. Wakaenda wakaambia wale watu waambie Yusufu ya kama kuna kitu baba yao alikuwa amesema kabla hajafa. Yusufu akasikiliza. Wale watu wakamwambia Yusufu ya kama baba alikuwa ametoa amri ya kwamba atakapokufa usikumbuke mabaya ambayo ndugu zako walikutendea, ukaanza kujilipishia kisasi kwao. Lakini wale watu walipozungumza na Yusufu, Bible inasema Yusufu alilia sana. Maana Yusufu hakuwa anadhania ya kama ndugu zake mpaka miaka hiyo wamebeba ubaya. Haleluya. Yusufu alilia kwa sababu hakuwa anajua ya kama ndugu zake tangia kisasi cha yeye akiwa mtoto mpaka uzeeni, hakuwa anafikiria ya kama ndugu zake wana ule ubaya. Ndio maana Yusufu akalia. Biblia inasema Yusufu akawaambia ya kwamba msiogope, nyinyi mlifikiria kunitenda mema, lakini Bwana akageuza ubaya wenu kwa ajili ya wema wa maisha yangu. Kuna kitu nataka kuzungumza hapa ya kwamba tuna shida kama wanadamu, maana kuna roho ya kukumbuka mabaya. Haleluya.
Sema basi kama Mungu alikuwa amekusudia niongee hili. Bible inatuagiza kusamehe ili tusamehewe. Bible inatuagiza kuachilia ili tuachiliwe. Bible inasema usiposamehe na wewe Baba wa mbinguni hatafanya nini? Hata kusamehe. Sasa leo tuna watu ambao wana pretend kusamehe, na kweli ukimuona mtu kwenye maisha anaishi mtu ambaye amesamehe kama ndugu za kina Yusufu, lakini deep in the spirit, ndani ya moyo amesamehe, lakini hajasahau. Amesamehe, lakini siku na vipindi vikifika anaweza kwa wepesi sana kukumbuka dhambi na kosa ulilomtendea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Tuna watu wengi leo ambao wanakosana. Tuna watu wengi leo ambao wanakwaruzana na wanakaa kama watu ambao wamesameheana na limeisha, lakini deep deep ndani ya mioyo. Leo nakuja kuongea vitu ambavyo vinakuwa ndani ya mioyo. Watu nje wanakaa kama wamesameheana, lakini ukimkuta mtu ndani ya moyo hajawahi kusamehe kile alitendewa. Ndugu za Yusufu, maandiko yanasema walifanyia kosa Yusufu zamani, Yusufu akiwa mtoto mdogo. Yusufu amekuwa, amepitia aliyopitia, amekuwa waziri mkuu, amewaleta kwenye nchi, amewapa chakula, amewahifadhi, lakini Bible inasema lile kosa walimtenda Yusufu bado lilikuwepo mpaka Yusufu akiwa na miaka 50. Aha. Na hiyo ndio roho inayotesa watu hata leo. Mtu amekwaruzana na mtu, wamefika wameombana msamaha, lakini kuachilia kumekuwa tabu. Lakini kusamehe mtu afute makosa ndani ya mtu imekuwa tabu. Na ukitaka kujua watu hawajasameheana, very simple. Bwana Yesu asifiwe. Kusalimiana watu watasalimiana, kuwa ibadani watakuwa ibadani, kuimba kwaya wataimba wote pamoja. Aha. Lakini ngoja kashida katokee. Bible inasema baba yao alipokufa ndio tulijua kumbe walikuwa hawajafanyaga nini? Hawajasameheana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee baba yao alipokufa ndio mpaka leo Biblia ikajua kumbe Yusufu na ndugu zake walikuwa hawajawahi kusameheana, ilikuwa ni maneno. Hata leo kwenye kanisa na kwenye maisha ndivyo ilivyo. Unaweza kuona watu wanaimba kwaya pamoja, wako chini ya pastorlucy, watoto wa kanisa moja, lakini ngoja nikwambie, kuna kitu kitafanyika, kuna tendo litafanyika, utajua kumbe hao watu pamoja na kuwa wanaimba kwaya pamoja walikuwa hawajawahi kufanya nini? Kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama hautasamehe, hata kama utaimba kwaya na wewe hautasamehewa. Kama ni vigumu kuachilia, haijalishi utafanya huduma gani, Baba wa mbinguni hawezi kufanya nini? Kukuachilia. Biblia inasema Waebrania 8:12, 14 hapo inasema ya kama mimi ndiye Mungu niwasameheaye dhambi zenu na makosa yenu sitakumbuka kamwe. Kama umeshindwa kusahau kosa alilokutendea mtu hata kama ni miaka miwili iliyopita, mpendwa, bado uko gizani, hauko kwenye nuru. Sitaki nikufiche, kama unashindwa kusamehe kosa ambalo mtu alikutenda mwaka jana, mpaka leo unaongea naye sawa, sikatai. Mnakuja naye ibada sawa, sikatai. Mnaimba naye sawa, sikatai. Lakini deep in your heart kuna kitu hauwezi kufanya, hauwezi kudanganya roho yako. Sisi utatudanganya, maana wakati wasalimia jirani yako utamsalimia, wakati wageukia jirani muulize hapo vipi, utageuka na utamuuliza, lakini moyoni unajua ya kwamba hujasamehe huyo ndugu. Nataka nikuhakikishie, hata kama uko kwenye ibada leo, kuna vitu hautapokea kwa Mungu, kuna level hautafika, na kuna mahali hata ujitahidi namna gani, Mungu hatakufungulia milango ya neema, maana kuna kitu bado umefanyaje, umeshikilia. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Nikaita ujumbe huu roho ya kukumbuka mabaya. Tuna watu pendwa hawatakusahau ubaya uliomtendea. Tuna watu ndani ya kanisa, hata kama ulimtendea ubaya miaka 10, mtakuwepo na yeye, lakini hatasahau. Akikaa anakumbuka, lakini unajua ulinifanyanga hivi kipindi fulani. Mpendwa, nikwambie, hiyo ni roho itakuzuia, hautafika mbali. Na ndio maana leo tuna kanisa la watu ambao wanazungukaga hapo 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 hapo. Tuna watu ambao hawapiti level, tuna watu ambao hawaendi zaidi ya viwango, maana wako hapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo kuna vitu watu hawajakubali kuacha. Kama Mungu anasema mimi ndio Mungu nikusameheaye makosa yako na uovu wako sitakumbuka tena, kwa nini unakumbuka? Kama unashindwa kusamehe uovu ambao mtu mwingine alikusamehe, alikukosea miaka imepita. Mimi nashangaa ndugu za Yusufu Mpendo, kubali kusamehe ili usamehewe. Kubali kuachilia ili uachiliwe. Kuna vitu Mungu hatakupa, maana akiangalia bado kuna watu umeshikilia. Kuna zawadi, kuna vipawa, kuna karama, kuna level za mafuta hautaingia, maana Mungu anajua kwenye moyo bado umeshikilia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Kupigia kumpa mtu high five si kusema umemsamehe. Kucheka na mtu si kusema umemsamehe. Tuna watu wanajua kucheka vicheko vya unafiki. Tuna watu ambao wana salamu za unafiki. Bible inasema hata Yuda alienda akamkumbatia Yesu, lakini ilikuwa busu la nini? La unafiki. Kuna mtu anaweza kukuhaki hivi, lakini amekuhaki ana unafiki. Na tutaka kusema mchana wa leo, haijalishi alikutenda nini mtu, kubali kusamehe ili mbingu iachilie baraka za maisha yako katika jina la Yesu. Kuna watu mbingu imeshindwa kuwabariki. Kuna watu zawadi za maombi yao zimeshindwa kuwafikia. Kwa nini? Si kwa sababu hawaombi, wanaomba. Si kwa sababu hawana imani, wana imani. Si kwa sababu hawafungi, wanafunga, lakini kwa sababu mioyoni kuna vitu hawajakubali kufanyaje? Kuachilia. Wewe mtu amekukosea mwaka mzima, umembeba. Wewe mtu amekukosea miaka 5, bado unakumbuka kosa kama vile amelitenda saa hii. Yaani unatafuta mpaka stori za kutunga kama ndugu za kina Yusufu. Ati tunajua tulikukosea, tunaomba, baba yetu alisema utusamehe na utuachilie. Unakumbukaje uovu aliyekutenda mtu miaka 3 iliyopita? Hivi umeokoka wapi wewe kweli? Umeokoka kweli wewe? Umeokoka? Maana kile nilikuwa nafanya na wewe, tukaja tukakwaruzana, tukanyagana vidole na tukaombana msamaha. Kama siwezi kurudi pale tulikuwa na wewe mwanzo, hakuna msamaha huko hapo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kama kile nilikuwa nafanyaga na wewe, mimi na Mwaura ni marafiki, tulikuwa tuna chat. Alafu tukaja tukakosana na Mwaura. Tulipokosana na Mwaura tukamaliza, tukanyamaziana kwanza. Lakini tukaja tukatengeneza na Mwaura. Tulipotengeneza na Mwaura, tulitengeneza tukasameheana, lakini ile chatting iliisha, hakuna msamaha. I'm telling you, hakuna msamaha. Nasema Baba Noel, hata ucheke, hakuna msamaha. Kama ulikuwa unatembeaga kwangu, tukaja hapo katikati tukakosana. Tulipokosana utembeleo ukakata. Tukaja tukaombana msamaha. Dalili ya kusema tulisameheana ni kurudi tufanye kile tulikuwa tunafanya kabla hatujakosana. Hii ni injili ngumu. Hii hapa mtasema amina. Maana kama tulikuwa tunakuja hapa kuomba hapa, tukakosania hapa kwenye kuomba, kila mtu akabeba 18 zake akaenda. Tulikuwa tunaomba Jumatano, tukakosana, mimi nikarudi kuomba Jumaa, wewe ukarudi Jumatatu. Baada ya kutengeneza, inatakiwa turudi kuomba Jumatano. Ndio inaonesha tumesameheana na tumekuwa watu wazima. Lakini kama bado nitaomba Jumatano na wewe uombe Jumaa, hakuna msamaha huko hapo. Rudi njia panda, mtengeneze, mrudi kufanya kile mlikuwa mnafanya pamoja. Maana ishara ya kusema tumesameheana ni kurudi kwenye njia panda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo unakuta mtu anasema nimekusamehe, lakini sisahau, wewe nenda hivi na mimi niende hivi. Hakuna msamaha huko hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikosana kwenye kwaya. Walikuja wakatengeneza for God's sake. Mimi sikatai mlitengeneza. Lakini kama mlikosania uimbaji, alafu mkatengeneza, hamkurudi kuimba mahali mlikosania, bado hamjasameheana. Hii ni injili tofauti. Hata basi tumesameheana, hatuna shida, tunasalimiana, tunabusiana, lakini kila mtu afanye mambo yake. Hakuna msamaha. Mpaka mrudi mahali mlikuwazania, mrudi pale ndio tuone kama mmekuwa watu wazima, kama hamtakosania pale tena. Kinachosababisha usiimbe kwaya ni kwa sababu ya hofu, mtakosana tena. Kuwa watu wazima ni mrudi mlipokosania, mshinde vikwazo, ndio tujue mumeokoka na mnaenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Kama mlikuwa mnaimba kwaya na mkasameheana, mrudi kwenye kwaya. Ili changamoto zile zilifanya mkakosana, Mkutane nazo hapo hapo, na saa hii hamtakosana, ndio tujue mmeokoka. Lakini hii ya kusema mimi niliwasamehe bure na sina maneno na wao, acha waimbe tu na waendelee, na nawatakia mema, Bwana wasaidie, acha waimbe, hakuna msamaha uko hapo. Wakwazo na wakwazano, Bwana Yesu asifiwe. Wakwazo na wakwazano, Bwana Yesu asifiwe. Wakwazo na wakwazano, Bwana Yesu asifiwe. Ili kutuonesha wewe ni mtu mzima, lazima urudi mahali ulikanyagiwa kidole. Halo? Lazima urudi ulipokanyagiwa nini? Kidole. Lakini yani lazima kama, hebu kaa vizuri vile, hebu anaita baba dada, kaa vizuri. Kaa, weka miguu hivi. Weka miguu. Kama ulikuwa umekaa hivyo nikapita nikakukanyaga na tukasameheana. Alafu ukaanza kwa kwenye kiti, rudisha miguu ndani. Ukaanza kurudisha miguu ndani vizuri. Hivyo unaanza kurudisha miguu ndani. Unaogopa nisipite hapo tena nikukanyage. Bado hujanisamehe. Bado hujanisamehe. Bado hujasamehe aliyefanya nini? Aliyekukwaza. Kile mlikuwa mnafanya wote, lazima mrudi kufanya wote, iwe dalili na ishara ya kusema watu hawa walikosana, wakasameheana na wamepona, na sasa wanaenda nini? Mbinguni. Kuna vitu kama hivyo hapa kanisani. Kuna watu kama hao hapa kanisani. Kuna watu waliacha kufanya huduma kwa sababu kwenye hizo huduma walikwazwa. Kuna watu waliacha kufanya kazi maana kwenye hizo kazi walikwazwa, na walipokwazwa wakaacha kufanya kile wanafanya. Yaani bado inatuonesha hakuna msamaha ulitoa kwa aliye kukwaza. Biblia Yesu akasema makwazo hayana budi kuja, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Sasa kama Yesu alijipa moyo kwa vikwazo vyake, wewe vikwazo vyako vinakataaje kukupa moyo, vinakufanya uache huduma? Hujaokoka. Halo. Mimi najua injili hautaipenda, lakini ndio Yesu amesema nihubiri yeye. Hii hutaipenda. Ingekuwa ile ingine tayari pesa ingekuwa imeletwa kwenye madhabahu. Lakini leo niko na pesa. Sio watu wametoa sadaka ya shukrani. Leo hata sitaki yako. Nakupa injili. Kama uliacha kufanya kitu kwa sababu ulikwazwa kwenye hiyo idara na kweli mlitengeneza kama mnavyodai, lakini hujarudi kwenye idara kufanya kazi, andiko linasema bado haujatengeneza. Maana kama sio hicho kikwazo ungekuwepo kwenye idara, lakini kwa sababu kikwazo ukatoka kwenye idara. Sasa tafuta kurudi kwenye idara ili ifunike maovu uliotendewa kwenye hiyo idara. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Acha kuinua, acha kuinama, wewe niangalie tu. Nataka upone leo. Unajua watu wanasema ati walishasameheana. Huone hata wanasalimiana. Kusalimiana hata wachawi wanatusalimia na watupendi. Hata huko tulienda juzi Buliba, mahali tumepita wamama wawili walikuwa wamekaa wakasalimia, Pastor Lucy, Bwana asifiwe, na ni wachawi. Ni wachawi lakini walitusalimia. Bwana Pastor Lucy, leo umetembea maeneo yote na ni wachawi. Kwa hivyo salamu sio kigezo cha kusema umetengeneza na mtu. Kucheka na mtu si kigezo cha kusema umetengeneza na mtu. Kutengeneza na mtu ni kile ulikuwa unafanya naye, makwazo yakatokea hapo, mkatengeneza na umerudi hapo hapo kufanya naye kazi. Haleluya. Ni ngumu, mtu anasema pastor nirudi, hamna sitarudi, haujaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hii imefungia watu wengi sana. Hii imefanya watu wengi wameshindwa kufika kwenye hatima zao. Milango ya watu na baraka za watu zimefungwa sababu ya hii kitu. Maana sisi tunaangalia nje, lakini mwenye kazi anaangalia ndani. Sisi tukiangalia mnacheka, tunajua mmesameana, lakini Mungu anajua hicho kicheko ni cha unafiki. Na hii ndio sababu watu wengi wengi, anasema wengi, hawajafika mahali Mungu anataka wafike kwenye huduma zao katika jina la Yesu. Sawa nilikukwaza, sawa nilikukosea, wewe nani usiyesamehe? Kama Mungu angeangalia uovu wetu, nani angestahimili mbele za Bwana? Kama Mungu angeangalia uovu wetu, na wakati wewe umejaa uovu mwingi tu, unakataa kumsamehe huyo, lakini unakosea watu kila siku. Wewe unakataa kumwachilia huyo mmoja hajakukosea, lakini wewe umekosea watu wengi sana.
Na ndio maana kanisa limeshikwa leo mateka. Hapo ndio shetani amejua atalikamatia kanisa. Maana bila kusamehe Mungu hawezi kukusamehe. Sasa leo tuna washirika wengi waliokataa kusameheana na wao Mungu hajawasamehe. Na kama hujasamehewa na Mungu, hamna chochote kizuri unaweza kupokea kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ndio maana tuna watu leo kanisani hatujui hata wameitwa kufanya nini kwenye imani, maana mioyo yao ni mizito. Tuna waimbaji wale wale. Timo ameimba miaka yote tangia kanisa hili linazaliwa. Waimbaji wengine wamekataa kuzaliwa, wamekataa kuchukua mafuta, wamekataa kuchukua upako. Sio kwa sababu hawawezi kuimba, ndani ya moyo kuna gundu. Ndio maana vipawa vizaliwi. Tunawahubiri wale wale, maana mioyo ya watu, unajua kama hujasamehe huwezi kusamehewa, na kama Mungu hajakusamehe huwezi kupokea chochote cha Mungu kizuri. Ndio maana tuna wahuduma wale wale. Mwaka unaisha, mwaka unaanza, wahuduma hawajazaliwa wengine. Vipawa hivi havipatikani kwa wengine. Wale wale wanafanya kazi ndio wale wale wamekuwepo miaka nenda rudi. Kwa sababu hao wengine wote mioyo imefanya nini? Imeshikilia watu. Hivi tumeitwa kumbeba Yesu au kubeba watu? Wewe unabeba mtu kwa nini? Hatunajua pasa, hey, wewe unaongea tu kwa sababu sio hayakukupata. Mimi sitaki yanipate maana yangu yananipataga. Hata kama ungekuwa ni wewe pastor, haunge hivyo unasema haungefanya. Kwani mimi nimesema na wangapi? Mimi nimesema na wangapi? Wewe hata hujasema. Wewe hata umeitwa Illuminati kweli? Umeitwa Illuminati wewe? Wewe umeitwa devil worshipper. Juzi tumekaa hapa, mtu anapita tu hapa anasema, yaani mmeamua kutumaliza kabisa. Mumeleta makanisa ya devil worshipper, peupe mnafanya ibada mchana. Niko hapo nje nimesimama. Na mtu anasema kwa sababu ameniona. Lakini sina shida, mimi najua sio Illuminati. Wewe kwa kitu kadogo hivi umebeba mtu mwaka nenda rudi. Sasa tumeanza Januari, tuko mwezi wa 6, tunaelekea wa 7, bado moyo umebeba mtu. Alafu tunasema hapa Yesu libariki kanisa. Atapitia wapi alibariki kanisa? Wakati anasema samehe ndio nisamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunachoka tukiliombea kanisa, lakini watu wamefunga mioyo. Msamaha ndio njia pekee ya Mungu kushuka alibariki kanisa. However tutaomba, hata tuombe tujigaagize hapo kwenye mchanga, kama msamaha haupo baina ya mtu na mtu, tunachoka bure. Tutaona nguvu ya Mungu kidogo namna hii. Unaona hiyo worship inafanywa hapa? Hiyo worship hiyo tumefanya hapa. Hiyo worship. Hiyo worship ingefanywa na watu ambao mioyo yao iko vizuri. Hiyo tu worship wewe umeiona hapa. Kwa sababu ya mazoea na idharau. Lakini hii worship tu ndogo imefanywa, ingefanywa mahali watu wako wazi, ungeona vitu ambavyo vinafanyika. Lakini sababu huyu na huyu wamekaukiana, huyu na huyu waimbaji wote wawili wanaimba kwa maiki, mwenye kuongoza na mwenye kubaki hawasikilizani, inabaki worship ya kawaida isiyo na nguvu. Lakini hiyo praise unaona tuna praise hapa. Hiyo praise tu ukiwa rohoni utaisikia very powerful. Lakini angalia matokeo yake kidogo sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo worship tumepiga hapa na praise very powerful. Kuna makanisa mengine hata yafiki hiyo level sisi tunafika. Lakini angalia matokeo. Ndio ile Mswahili alisema unafanya kazi kubwa, unachoka kama sijui kama tembo, alafu unakula kama nini? Yeah? Kumbe mnajua. Unafanya kazi kubwa sana, kubwa kama tembo, lakini unakula kama sisimizi. Tunafanya kazi, angalia timu alivyochoka, angalia t-shirt iko maji. Nafikiri amemwagiliwa maji. Lakini matokeo yake anafanya, kitafute ukione. Very small. Kwa nini? Mioyo. Maana ibada inaanzia ndani ya nini? Ya moyo. Mimi nakwambia hii praise imepigwa hapa. Ilitakiwa tumalize praise na worship, tufunge vilago tuende nyumbani. Maana Mungu alikuwa ameshashuka, wagonjwa wafunguliwe. Maana palipo na Bwana hapo ndio kuna kuwekwa huru. Palipo na Bwana kila hitaji linapokea majibu yake. Lakini kwa sababu ya watu kubana mioyo, hata mtu anakuja kanisani, mimi nilishangaa sana. Mtu anakuja kanisani anakaa kwenye kiti, niliona Jumapili iliyopita, anakaa kwenye kiti, alafu mwingine anakuja, mtu mmoja katikati, yeye amekaa pembeni. Anaona huyo kwa pembeni yake ananyuka, anaenda anakaa pale. Sasa nikatafuta kujua nini imefanyika Sunday ya last week. Nikatafuta kujua nini mbaya. Nikauliza, mbona nimeona fulani amekaa mahali fulani Akaniambia, ala, kwani wewe hujui watu wasalimianage hata za Mungu? Nikauliza kwa kanisa ya pastorlucy. Nikaambiwa hata sio huyo mmoja. Si waone wanachekeshana hapa, tukisema high five wanapigana high five. Hiyo ni masiara tu, lakini ndani ya moyo mtu anasema kabisa simpendi fulani na ni mshirika wa kanisani na unaenda mbinguni. Usijidanganye. Hakuna mbinguni naenda na wachukiaji. Maana mchukiaji ni muuaji na muuaji ufalme haumuhusu. Halo? Kama unamchukia ndugu yako leo, jua wewe ni muuaji na ufalme hauhusu nini? Wauaji. Kama alivyotupenda Mungu ndivyo anaagiza tupendane. Kama alivyotupenda Mungu akashindwa kustahimili, akamtoa mwana wa pekee aje atufie sisi, ndivyo inavyokustahili kumpenda jirani yako, hata kama anakufanyia nini. Na ukitaka kujua umesamehe, ukitaka kujua, nimekupa hapa jibu. Ukitaka kujua umesamehe, kama ulikuwa unaenda kwake, nenda kwake. Kama hujaweza kwenda kwake baada ya kukosana, ujue bado hujamsamehe. Huo ndio tena kuonyesha umesamehe mtu. Kama hujaweza kula na mimi vile tulikuwa tunakula na wewe mwanzoni, hatujasameheana. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi na mtu mmoja juzi, nikamwambia hivi, sirudi kanisani. Akasema sijakusamehe, sasa narudi kanisani kufanya nini? Uko huru. Anaongea vizuri maana anajua msamaha, akimsamehe mpaka arudi kanisani. Nikamwambia sasa sirudi kanisani, akasema narudi kufanya nini pastor na sijakusamehe? Nikamwambia haya, mimi hujanisamehe, sijakusamehe. Kwa hivyo kanisani nafuata nini? Huyo mtu anajua hawezi kuja hapa ibada ya unafiki kabla hatujatengeneza vizuri. Mpaka msamehe mwenzako, urudi kufanya kile mlikuwa mnafanya naye, ndio utahakikisha msamaha umekuwa 100 kwa 100. Hatunajua mimi kwa fulani siendai kwa nini? Nilimsamehe tu bure lakini kwake sitaki kwenda. Nilimsamehe tu bure lakini mimi huduma na yeye mimi Lakini sina neno na yeye. Hata Mungu anajua. Moyo wangu ni mweupe. Uongo mtupu, wewe ni muongo. Na waongo hawaendi mbinguni. Unafikiri pastor, mimi sina shida kabisa. Hata mfungue, hata uchinje moyo wangu sasa hivi pastor uone. Moyo wangu ni mweupe kama pamba, lakini mimi na yeye hivi na hivi. Acha tu tukae hivyo vile tunakaa. Hakuna msamaha huko hapo. Hakuna msamaha huko nini? Hapo. Mpaka ushinde uovu kwa kurudi pale mlipokuwa na yeye pamoja. Mpaka ushinde hilo jaribu kwa kurudi mahali mlikuwa na yeye. Alafu mtu mmoja akaniambia, unajua hata mzungu alisema at once bitten twice shy. Nikamwambia hiyo ni Waswahili walisema, lakini Biblia inasema wapi? Ifungulie hiyo maandiko. Hata unajua mahali ulipita siku moja nyoka ikakuuma, ukiona unyasi unatikisika, unaanza kufanya nini? Kusisimika damu. Watu wanabeba maandiko ya kishetani ya kule nje wanataka kuyaleta kanisani. Wanatoa mambo ya Waswahili, wanataka kujikinga nayo nini? Kanisani. Biblia inasema sharti ni kusamehe na kusahau. Hakuna cha unyasi ukitikisika. Unajua mahali ulipitaka siku moja ukaumwa na kanyoka, ukiona unyasi unafanya hivi, unaanza kufanya nini? Kusisimka. Sitaki tena mahali niliumiwa na nyoka, nirudishe kidole changu. Nasikia vile Waswahili wanajua kujikita na maneno ya Kiswahili. Huo ni Uswahili, lakini neno la Mungu linasema lazima ufanye nini? Usamehe. Na ufanye nini? Usahau. Sasa wale wenye roho kama hii ya ndugu kina Yusufu ya kukumbukaga mabaya, nimekuja kuambia kwenye ibada ya leo, mbinguni si kwenu. Mbingu haiwahusu. Bora uache wokovu utengeneze kwanza, maana mbucho kuoreka. Unafanya kazi ya nini? Ya bure. Hata kama ungefanya chochote kwenye ibada, kama hujasamehe na kusahau hiyo, maana Mungu alikusamehe wewe ulikuwa mzinzi. Ushakusikia Mungu anakuambia, najua nilikusameheaga, lakini ukumbukage ulikuwaga mzinzi. Ushakusikia Mungu anakuambia hivyo? Hata nakumbukaga uliibaga ng'ombe za fulani. Mungu anakuambiaga hivyo. Kama Mungu amefuta, wewe unakumbuka kosa la mtu kwa nini? Yeah? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa mpaka mmenyang'anya marafiki zenu waume, lakini Mungu aliwasamehe maana mlitubu. Lakini wewe kosa mtu amekutendea hivi, unakumbuka mpaka leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Sasa ndugu za Yusufu wanashinda kukaa na Yusufu, maana wanajua Yusufu atajilipia kisasi. Kama unashindwa kufanya kile ulikuwa unafanya na mpendwa mliyekosana naye, tafuta msamaha upya. Wamezika baba, lakini wanaogopa kurudi kukaa na Yusufu, maana Yusufu ndiye alikuwa amewahifadhi, Ndiye alikuwa amewajengea, ndiye alikuwa amewapa kila kitu. Sasa wanahofu kurudi kwa nyumba za Yusufu, kukaa na Yusufu, maana wanafikiri Yusufu atajilipishia kisasi. Hata leo kuna watu wameshindwa kurudi kwenye huduma, wafanye huduma na wakina fulani. Na mimi nasema ili ushinde jaribu, rudi hapo. Rudi wapi? Kwenye hicho kitengo. Rudi wapi? Kwenye hiyo huduma. Rudi wapi? Kwenye huo utendakazi. Rudi wapi? Hapo. Kuhama kanisa kwa sababu umekosana na mtu sio suluhisho. Tena inatakiwa kama ulisameheana na mtu akae hapo, ukae hapo. Mkisema high five mnapigana hivi, inaonyesha msamaha wa kweli. Kuna watu tukimaliza ibada hapa hata wasalimianaki. Na walikuwa kanisa moja, wamesikia mahubiri, lakini bado wafanye nini? Hawasameheane. Kama utashinda roho hii, lazima ukubali kufanya kile nakwambia. Kama utabarikiwa na Mungu, lazima ufanye hii nakwambia. Kama utaziona baraka za Mungu, lazima ukubali hiki ninachokwambia. Kama mbingu itakufungukia, lazima ukubali hiki nakwambia. Kama hutaki kukua stagnant na kama hutaki kukwama njiani, fanya hiki nakwambia. Kuna wengine huduma zilizokwama kwa sababu ya hiyo. Kuna wengine huduma zilikufa kwa sababu ya hiyo. Kuna wengine mafuta yaliganda kwa sababu ya hiyo. Kuna wengine moto ulizima kwa sababu ya hiyo. Kama moto wa madhabahu utarudi na mafuta yatarudi, you have to do this. I'm telling you. Kuna watu hawana ujasiri wa kufanya kile walikuwa wanafanya zamani kwa sababu ya hiki. Nasema hivi ili Mungu akusaidie, rudi njia panda. Haleluya. Rudi njia panda. Tumebaki tu na kanisa la level moja. Tumebaki tu na washirika wa aina fulani. Maana ya kwa sababu tunajua kubeba mambo, hatujui kuachilia. Ilikuwa ni kosa la 2020 wakati wa corona. Wakati wa corona. Kosa la 2020 wakati wa corona mpaka sasa umenibebea mpendwa mwenzako. Hata unajua wakati ule wa corona alifanya sijui tulikuwa tunaambiwa tukae distance, sijui akafanya kosa la corona mpaka sasa ile corona ilishaisha. Hata mtengenezaji wa corona alishasahaulika. Wewe bado una kosa la corona. Halafu unajiita unaenda mbinguni. Hakuna mbingu unaenda. Unafika hapa mahali bundi zinakaaga. Haufiki mbinguni. Masharti ya Mungu ni yale yale. Mungu habadiliki. Haleluya. Leo tumekuwa na nafasi nyingi za watendakazi, vipawa vingi havina wenye navyo kwa sababu walishindwa kuachilia. Unajua wakati umeshika mtu moyoni, hauwezi kufanya kile Mungu anataka kufanya. Huwezi, huna ujasiri. Yale mafuta hayako ndani. Ile neema ya Mungu haiwezi kuwa juu yako wakati bado unakumbuka fulani alinikosea. Lakini ukiachilia, Bible inasema kwa sababu moyo ni mweupe, hapo ndipo Mungu anashuka, anakuwezesha ufanye kile anataka ufanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Mwachilie jirani yako. Hata kama alikukosea, hata kama alikusema, hata kama sijui alifanyaje, kubali kumwachilia. Mimi sijui mlikosania nini na sitaki kujua, lakini kanuni ya msamaha ni hii. Kama hutaweza kurudiana na yeye mahali mlikuwa ndio mkosane, hakuna msamaha. Hiyo tu ndio sharti nakupa. Kama ndugu za Yusufu walishindwa kukaa na Yusufu kwa sababu walikuwa wanajua atajilipishia kisasi, walikuwa wanaonesha msamaha wao na Yusufu ulikuwa bado. Na mimi nasema leo nikimalizia ibada, sina mambo mengi. Kama kuna kitu ulikuwa unafanya na ile grupu mlikosana na hujarudi kwa ile grupu, hakuna msamaha uko hapo. Mliokosania kwenye uimbaji mnajuana. Kama kuna mtu alitoka kwenye kitengo cha uimbaji kwa sababu alikosania kwenye kuimba na anadai aliwasamehe, hamna msamaha. Utathibitisha umewasamehe utakaporudi kwa ndugu zako muimbe nao tena. Utathibitisha unawapenda na uliwaachilia na huna neno na wao wakati utarudi kufanya nao kazi tena. Lakini mtu aliacha kwaya, tunajua kwaya ina maneno mengi, acha waimbe tu, hakuna msamaha uliwapa. Unajua watu wanasema unajua kwaya ina maneno mengi, acha tu waimbe pastor. Acha tu waimbe, hakuna msamaha huko hapo. Kuonesha ulisamehe hawa watu mpaka urudi mkapiga mastaili ya kuimba na wao tena. Mtu anasema, naona mtu anafanya ndio utakuwa umetuonesha umeshinda. Lakini kama bado hujarudi huko, Upo kwenye vifungo, unahitaji kuja kufanyiwa deliverance ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kufanyiwa deliverance ya nini? Ya maombi, uachilie, maana bado umeshikilia. Hatukuoni mwilini umeshikilia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba rohoni umefanyaje? Umeshikilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Kuna mtu ananisikia kile ninasema? Kuna mtu ananipata kile ninasema? Angalia watu waliacha huduma kwa sababu ya kukwazana kwenye huduma. Watu wengi waliacha huduma. Watu wengi waliacha kufanya kazi ya Mungu. Watu wengi waliacha ibada za wamama. Unajua hizo kundi za wamama zina maneno. Hao wanawake wana maneno. Hakuna kuwasamehe, umesamehe mpaka urudi kwenye kundi la wanawake. Ibada ziendelee na hao wanawake waliokukwaza, ndio utatuonesha umeshinda jaribu la wanawake. Ndio hivyo ilivyo. Haleluya. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ni watu wanabarikiwa na huu ujumbe. Ndio hivyo ilivyo. Hiyo hofu lazima uiondoe. Kuogopa huko lazima utoe. Ndugu za Yusufu walionyesha kabisa walikuwa hawajamsamehe Yusufu. Wao na ndugu yao pamoja na kuwa waliishi miaka 50, lakini bado walikuwa hawajaachiliana. So haijalishi miaka mingapi umeishi, wapi unasali, nani ni rafiki yako, kile kitu kama kijarudi kama mwanzo, hakuna msamaha umetoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikapenda injili. Nilipopata ufunuo asubuhi nikafurahi sana. Nikasema hii ndio injili ya leo. Alafu kuja kuongea hapa Mwalimu James akaigonga msumari. Nikajua ndio neno la Bwana leo. Hii sio tamu lakini ndio dosi ya leo. Haibariki lakini ndio dosi ya leo. Hii ndio sindano ya leo. Sio nzuri sana, haitakubariki sana, lakini itakusaidia kufika mbinguni. Itakusaidia kurudi kwa Bwana. Itakusaidia kurudi kwenye huduma. Itakusaidia kuendelea kukua na itamfanya Mungu arudi kwenye maisha yako. Maana kama haupo kwenye nafasi yako, jua haupo na Mungu. Hata kama unakuja kanisani, kama huduma uliopewa kufanya haufanyi kwa sababu ulikuwaza ukaacha, hauna Mungu. Mungu anakusubiri urudi mahali alikuita kufanya kazi. Halo. Kuja kanisani sio sababu. Maana tumbariki Bwana kwa kuja kanisani. Tunambariki Bwana kwa kufanya kile ametuita kufanya. Hatubarikiwi kwa sababu tumekuja kanisani. Tunabarikiwa kwa sababu tunafanya kile Mungu ametuita kufanya. Timo anabarikiwa kwa sababu ameitwa kuimba, anaimba. Mimi nabarikiwa kwa sababu nimeitwa kuhubiri na hubiri. Wewe ubarikiwe kwa sababu kile Mungu alikuita kufanya uliacha kukifanya. Kwa nini? Ulikwazwa na watu. Rudi kwenye mpango wa Mungu. Nasema rudi kwenye mpango wa Mungu. Nasema rudi kwenye mwito wa Bwana. Rudi kwenye kanuni ya Bwana. Mahali Mungu alikuita, rudi hapo. Maana hapo ndio pamekubebea nini? Baraka na miujiza. Kuja kanisani kufanya watu wabarikiwe, my friend. Ingekuwa kunafanya watu wabarikiwe, kila mtu hapa, hakuna mtu amekuwa na shida. Kile kinafanya watu wabarikiwe ni kusimama kwenye kanuni na kile Mungu amekuita kukifanya. Na leo kuna watu wengi wameacha kufanya wito wao kwa sababu walikwazwa na watu, kwa sababu waliudhiwa na watu, kwa sababu walisemwa na watu. Hapo walikuudhi, rudi. Hapo walikukwaza, rudi. Hapo walikusema, rudi. Hapo walikufanya ukaumia moyo, ndio inatakiwa urudi, maana hapo ndio mahali pako pa baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio mahali pa nini? Pa baraka. Tofauti na hiyo utabaki mwenda kanisa. Utakuja utatujazia viti ni vizuri. Wageni wakija watakuona waseme Pastor Lucy na washirika wengi, yani viti vya kanisa kwake vyote vinajaa, lakini haubarikiwi. Na hakuna hasara kama kuja kwenye baraka, kwenye ibada kama hii ya baraka, alafu unatoka bila kubarikiwa. Kwa sababu umefunga moyo, kwa sababu mtu alikukanyaga.